Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu ya Nanaa TV. Leo nataka nishare na nyie kitu kidogo. Nataka niwafundisheni jinsi ya kurosti maini fasta fasta. Kwanza kabisa utatakiwa uwe na kitunguu, then uwe na hoho pamoja na carrots, halafu uwe na nyanya. Mimi maini yangu nimekwisha yachemsha vizuri. Basi ungana na mimi ili tuweze kuunga maini yetu vizuri, okay? Maini yangu ni kama yanavyoonekana. Nimeyachemsha tu vizuri. Sema sikuonesheni clip ile ya kuyachemsha, jinsi ya kuandaa kuyachemsha. Sikuonesheni, sorry sana. Maini yangu ni katika kuandaa kuyachemsha, nilitia limao, nikaweka kitunguu swaumu, then nikaweka tangawizi. Ndo nikabandika jikoni. Maini yangu yamekwisha chemka vizuri. Yamechemka, then nikayakaanga kaanga kidogo kwenye mafuta. Sasa naenda kuanza kutupia kitunguu, hoho pamoja na karoti, then namalizia na nyanya. Okay, ungana na mimi katika pishi hili. Viungo vyangu nimekwisha vitupia katika maini yangu kama vinavyoonekana hivyo. Navikanga kaanga, then natupia nyanya, maana nyama yangu ilikwisha chemshwa. Sijaichemsha kwa muda mrefu sana kwa sababu maini ni ya fasta fasta tu, sio magumu kuiva kivile. Kwa vitunguu vyangu, hoho pamoja na karoti vimekwisha iva. So naenda kutupia nyanya, naenda kuweka nyanya kama inavyoonekana hivyo. Nyanya yangu naigeuza geuza kama inavyoonekana hivyo. Basi ngoja nifunikie ili nyanya zangu ziweze kurojeka vizuri. Nitakuja nifunue tuone nyama yetu imeivaje, okay? Tunaenda kufunua nyama yetu ili tuone imeivaje. Nyama ni kama inavyoonekana. Imekwisha iva vizuri tu. Nyanya zimerojeka vizuri kama inavyoonekana hivyo. Nyama yangu sitaiacha na mchuzi mwingi kwa sababu nina mboga mboga. Kwa nyama yangu nitaiacha tu na mchuzi kama unavyoonekana huo. Nilitaka tu nishare na nyie kitu kidogo kama hicho. Kama unapenda video hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Mimi nawapenda sana, asanteni. Tuonane kipindi kinachofuata. Bye bye.